Huyu mnafiki kwamba ne mimi kwa nini umenitoa kwenye group? Kwa sababu yeye ndio admin. Basi bana, nitakurudisha. Kwani kosa niliyofanya nini mpaka umenitoa? Kanirudisha. Wameniunga tena tuone tena kwenye group.
Kwenye hilo group.
Baada ya hapo tukaambia kuna mkutano atakuja Mangungu. Basi mimi nikaenda kwenye mkutano nijue kinachoongelewa. Nilipofika kwenye mkutano nikakuta wapo wote pale, mimi nikakaa pale. Mangungu akaanza kuongelea masuala ya wachezaji kwamba wanafanya maovu.
Wachezaji hawajitumi.
Yani maovu, si unanielewa? Maovu maana wanaenda klabu wanafanya hivi nini nini nini, wana wanawake nini, si hivi vitu kama hicho. Mimi nikamsikiliza. Sasa nikasema mimi naomba mwenyekiti unipe nafasi ya kuongea. Mimi ndo nikapewa nafasi ya kwanza. Nikamwambia Mangungu kwamba nikuulize swala moja. Wewe katika Simba kama mwenyekiti una miaka mingapi?
Kamuuliza Mangungu hilo swali.
Namuuliza Mangungu hapo. Kama sio 3.5 4 ndo unamalizia, labda baada kikatiba wiki tu unaye unamaliza. Kwa sababu unajua hapo niwaambie Watanzania na washabiki wa Simba labda walijua hilo muhimu sana, kwamba kikatiba Mangungu amemaliza muda wake. Wana Simba walielewe na wafikishia ujumbe huo.
Walielewa hilo.
Lakini kama umetuita basi acha nikuulize maswali kwamba miaka hiyo yote ulikuwa wapi? Ulishindwa kutuita? Ulishindwa kueleza matatizo ya Simba ni nini kama mwenyekiti wetu? Akaniambia, Muhindi, kama mimi sijakutafuta basi wewe ungenitafuta. Nikamwambia mwenyekiti, hiyo haiwezekani kwa sababu wewe kila siku mimi unanisikiliza, unanisikia kwenye mitandao unavyokulalamikia. Na kwanza kabisa awali ya yote kumwambia hayo, kujitambulisha, nikamwambia mimi ni Muhindi wa Simba ambaye nilikuita muhuni katika mkutano
Ule mkutano mkuu.
mkuu, nilikuita muhuni kwa sababu ulitoroka, na bado ukizingua nitakuita muhuni. Namwambia live.
Mangungu huyo.
Baada ya hapo kumuuliza kwamba maana, nikamwambia wewe ulikuwa unasikiliza kwenye mitandao nilichokuwa nalalamika. Wewe katika miaka 4, je, ulifikiria kama una uchungu na klabu ya Simba au una mapenzi ya dhati na Simba kwamba bana nikae na watu wangu na sio kuita influencers? Mwandishi nielewe hapo, sio kuwaita influencers.
Na sio kuita, walipaswa waitweje?
Ilitakiwa aitishe mkutano wa dharura
Wanachama wote.
kwa wanachama wote, awaambie kinachoendelea klabu ya Simba na nini tatizo. Kwa sababu leo wewe unatuita watu 10, 12, sisi hapo hatukuelewi.
Kwa nini hawaite nyinyi?
Ajabu hao watu sisi tulivyoitwa, tulivyojadili masuala ya wachezaji na nini, likaisha hayo, watu wanamwimba kwamba apepewe.
Wanamimba?
Apepewe. Mangungu impact gani kaileta kwenye mkutano mpaka mnasema apepewe? Labda kuna kitu gani? Na kama anasema kwamba Mo hatoi hela, ndiye kwa nini mmeanza kumsikia direct yeye kwamba kweli Mo hatoi hela? Kwa nini upande wa pili usiitwe pia?
Upande wa pili wamekaa kimya sana.
Upande wa pili huyu si tumemsikia mwenyekiti, wewe umeongea, sasa tuitie upande wa pili.
Waje.
Sasa ikaahirishwa karibu mara mbili kuletwa kwa upande wa pili, kwa sababu sisi tunataka tuwasikilize upande zote mbili. Lakini cha kushangaza, labda alivyo, mimi sikumsikia kusema kweli kwamba amemwongelea Mo mabaya.
Lakini hapo hapo ilichonishangaza hao mainfluencer akina huyu daktari wa mchongo na GB na akina Pasi Milioni wakaanza kumimba, wanaenda Dodoma kwamba apepewe.
Wakaanza kumuimba Mangungu.
Sasa apepewe kwa lipi? Kalifanya nini?
Wanampongeza labda.
Sasa mwandishi, unajua unaponiuliza kuhusu fainali, kabla ya baada ya fainali hao si ndio walikuwa na mshtumu Mangungu? Hao hao unaosema wanaimba walikuwa na mwimba au nasema uongo?
Kweli waliwasha moto sana.
Kwa sababu hao wataanza kusema kwamba apepewe toka ule tulivyoitwa na mainfluencer. Sasa sijui kitu gani kimefanyika ndani pale, kwa sababu sisi tulionyoka, sisi hatusikii cha mtu. Hata ukiniambia vipi mimi sikuelewi, kwamba hata ukiniambia chochote mimi sikuelewi.
Na kuelewa vizuri
Sasa wewe mtu mzima umeelewa maana yangu, lakini hao watu kwa nini wakaanza kumwimba? Amefanya nini Mangungu? Leo mnaanza kumwimba wakati niye ndio mlikuwa nampiga kwamba hafai. Kwa hiyo hapo kuna chochote kile, kuna ukakasi.
kuna ukakasi kidogo.
Umeona? Kwa hiyo mimi ilichonishangaza kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Mimi Mangungu nikamuuliza kwamba siri zetu zinavuja. Nani anavujisha siri za klabu? Jezi zinaweza zikavuja kutokana na huyu aliyewekeza kwenye jezi, mdhamini wa jezi ambaye ni Jayrutty.
Mbeno Jayrutty hapo.
Kwa hiyo inawezekana kwamba yeye ndio kafanya kitu hicho. Kwa hiyo hapo Jayrutty kwamba hafai kuwa hata mwekezaji. Leo jezi tu zimevuja, mwandishi, unamtegemea umpe uwekezaji, anaweza?
Inakuwa ina ukakasi kidogo
Anaweza. Jezi tu imemshinda kuzilinda, kitu kidogo sana
mpaka zikavuja.
zikavuja. Baada ya hapo nilikuwa nataka kuendelea kumuuliza maswali mengi tu mwenyekiti, lakini watu wakanibloku,
Au ma influencer.
mainfluencer wengine wakanibloku, bana bana, hayo tulishaongea na nini na nini, basi hayo iache na nini, wakanibloku. Nikashindwa kumuuliza maswali mengine, lakini nilikuwa nataka nimuulize labda kupitia kipaza sauti hiyo niwaambie kwamba nilichokuwa nataka niulize wana Simba wanielewe kwamba leo wewe unaposema
Muulize. Kwenye kikao.
na, yani ulikuwa unamfoka mwenyekiti, mbona ulikuwa mkali sana? Kaambia sikilizeni, nisikilizeni, nie si ndo mliniita mimi kwamba nijumuike na nie. Sasa msinipangie, msinipangie mimi, nipeni uhuru nachotaka kuongea au kumuuliza. Kama mngetaka kuniambia kwamba bwana Muhindi fanya hivi fanya hivi, mngenielekeza mimi, huo mkutano nisingekuja.
Au walikuwa tayari ushapangiwa cha kuongea wenyewe.
Ndio maana yake. Unafikiri inamaanisha nini hapo? Mimi msingeniita. Sasa kama mmeniita nisikilizeni, msinipangie. Baada ya hapo, baadaye bana, siku tatu nne nakuta nimeondolewa tena kwenye grupu. Hey.
Wanakuondoa na kurudisha.
Si wananiona mwiba huyu, mwiba huyu hasomeki, Muhindi hasomeki.
Sio mtu wa kutulizika huyo. Hatulizwi.
Sasa wakati kuniondoa nikampigia huyu mnafiki huyu daktari wa mchongo huyu simu, hapokei simu zangu.
Baada ya kuondoa.
Nimuulize kwamba ulichoniondolea nini? Mimi nimefanya kosa gani? Unaniondoa kwenye grupu? Mimi nataka nipiganie Simba na nipambane na watu ambao hawapendi maendeleo ya Simba na wanafuga uovu. Wakaniona mimi mwiba. Mwandishi huyu hatuwezi kuendana naye.
Huyo amesimama kwenye msimamo yake.
Sasa baadaye yeye kutopokea simu, nikampigia GB 64, shabiki la kafu Mnandi, kuna dada moja mjui eh? Nikampigia yule dada moja anaitwa official mke, Wote nikawapigia nikauliza, jamani, hebu angalieni mimi kwa nini nimeondolewa kwenye grupu? Hebu jaribuni kumuuliza huyu. Kwa sababu leo mwandishi, yeye ana madaraka gani ya mimi kuniondoa?
Kwenye group.
Yeye kama nani? Yeye ni nani? Ni njaa tu.
Utaweza kusema kuwa njaa ndo inayoitafuna Simba Sport Club.
Ndio manake kiko wazi. Sasa baada ya hapo wakaniambia, bana, tutakupa mrejesho. Mpaka leo kulikuwa na mkutano wa upande wa pili uje Ijumaa. Kabla ya Ijumaa nikaondolewa kwenye grupu ili labda huu mkutano pia nisiuhudhurie. Nieleweni wana Simba na Tanzania nzima, mnisikilize nilichofanyiwa. Baada ya hapo hawakunijibu hao ma-influencer wengine ambao nimewapigia kwamba kuna sababu gani ya mimi kuniondoa. Mimi nataka nijue sababu ya huyu kuniondoa mimi. Baada ya hapo, jana usiku saa 7, jana usiku saa 7 nimekuta miss call yake amenipigia kama kabla ya dakika 2. Nilivyokuta miss call yake nikampigia, nikamwambia unasemaje? Yaani niko mkali sana wakati huo. Kichwa kinawaka moto.
Kinawaka moto.
Kwa sababu tabia zake mimi siendani nazo. Leo wewe mtu mzima unadanganya umma kwamba umefiwa au mtoto wako ana urafiki. Bullshit.
Hao ndio wanafiki wenyewe.
Hufai wewe mtu. Unacheza na Mwenyezi Mungu.
Magusa hisia.
Basi bana, ananiambia Muhindi kesho usiongee. Kaambia hebu rudia unasemaje?
Ambao ndio leo sasa.
Jana saa 7 usiku, ina maana si leo usiku wa kuamkia.
Leo
Nikaambia mimi nitaongea na nitakuchafua na nitakunyosha.
Okay.
Bana, polisi watakuja watakupagusa pabaya.
Wakumletea polisi.
Wewe umegusa pabaya. Usinitishe kabisa kabisa kabisa. Nikakata simu yake.